Kwingineko, mtazamaji, Kenya inakabiliwa na uhaba wa zaidi ya tani 300,000 kunradhi za samaki kila mwaka, jambo linalolazimu serikali kuagiza samaki kutoka nje. Katibu katika Wizara ya Kilimo na Ufugaji Francis Owino amewataka Wakenya kufuga samaki kwa wingi ili kukimu mahitaji ya kitoweo hicho na kuhakikisha Kenya inajitosheleza kwa samaki.
Akiongea katika eneo la Kamwangi, Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, ambako aligawa vifaa vya kufugia samaki kwa zaidi ya wakulima 300, Katibu Owino alisema ufugaji samaki kwenye vidimbwi utahakikisha kuweka kwa samaki wa kutosha hapa nchini, kwani shughuli za uchumi wa baharini zimetatiza uvuvi wa samaki baharini.
So activity ya fishing imerudi wapi? Chini. The potential of production of fish in this country lies in aquaculture. Na ile pesa ya samaki ni 6-8 months iko kwa mfuko, unangojea ingine, si ndio? Si ni pesa tunataka?
Naye waziri wa kilimo ufugaji katika serikali ya kaunti ya Kiambu alisema kaunti hiyo tayari imepata soko la samaki na imeanza kuweka vifaa vya barafu vya kuhifadhia samaki wa kuuza.
We really value it because it improved the issue of food security, the issue of economic empowerment, and more so the improving of the fish production and consumption of white meat. As has been said before, we have identified Ruiru Market as one of the centers that will be really improvised to ensure that fish post-harvest losses are reduced by installing the necessary cooling equipment.
Bei ghali ya vyakula vya samaki ni kikwazo cha wafugaji samaki ambao wameitaka serikali kushughulikia tatizo hilo.
Tutakuwa na manufaa kubwa sababu officers kutoka Thika tusomesha about 17 days. Kwa hivyo tumekuwa trained na alafu ndio tukaanza mpango wa kuanza kushimba wale hawajashimba, na dizo hizi dam liners zimekuja sababu hiyo mambo inaendelea na itatusaidia.